Chochote ambacho nimekuwa nikisema,
It is for people who are born again.
ni kwa watu ambao wameokoka,
It is for people who are in the commonwealth of Israel.
Ni wa watu ambao wamekaa katika mahali kuna unabii,
It is not for everybody.
Sio kila mtu.
So if there is somebody here, before we proceed, that wants to give their life to Christ, I'm giving you the opportunity to come in front.
Kwa hivyo kama kuna mtu hapa, kabla tuendelee, ambaye anataka kumpa maisha yake kwa Kristo, na kupatia nafasi ya kuja mbele,
I'm giving you the opportunity to come in front to receive Jesus.
na kupatia nafasi ya kuja mbele. Njoo mbele upokee Yesu.
I'm giving somebody an opportunity
Napatia mtu nafasi kupeana maisha yake kwa Kristo.
to surrender their life to Jesus. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Oh, uwepo wako Bwana. Choir, please help me. I'm still giving time for people who want to give their life to Christ.
Bado napeana nafasi kwa watu ambao wanataka kuwapa maisha yao kwa Kristo.
Bwana wangu, peke yangu, just move in front here. Za uwepo wako. Pastor Timothy, you come and help them
Mchungaji Timothy, kuja wasaidie.
to lead them to salvation. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Hallelujah. Uwepo wako. Hallelujah. Oh, uwepo wako. Hallelujah. Oh, uwepo wako. Uwepo wako, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana, uwe na mimi. Uwepo, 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 uwepo wako Bwana.
Uwepo wako Bwana, uwe uwepo wako Bwana, uwe uwepo wako Bwana, uwe uwepo wako, uwepo wako. Tunauliza kama kuna mtu ambaye hakuelewa, tunataka mtu ambaye anataka kuokoka. Uko katikati yetu na unajua vizuri ya kwamba haujaokoka, na umesikia neno unasema kwamba sitaki kuondoka kwa nyumba hii kabla sijaokoka. Na kuna mtu ambaye uliokoka, lakini maisha yako ukayachanganya mahali kidogo, na neema iliyokuwa juu yako ikakuondokea. Mlango umefunguka, naomba kwamba uje tuombe na wewe, maana utahitaji muda mwingine na usije ukaupata. Uwepo wako
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana Yesu,
Uwepo wako Bwana
oh, asante.
uwe nami.
Uwepo wako Nyuma yangu katika maombi haya, semeni: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
wewe ni Mwokozi, tumelisikia neno lako, wewe ndiye unayeokoa.
wewe ni Mwokozi. Tumelisikia neno lako, wewe ndiye unayeokoa.
Bwana Yesu Kristo, ulikufa kwa ajili yangu, na ninaomba Bwana Yesu, uwepo wako uanze kuwa pamoja na mimi ninapokata kauli kuachana na dhambi, kuachana na ulimwengu,
Yesu Kristo, ulikufa kwa ajili yangu. Ninaomba Bwana Yesu, uanze kuwa pamoja na mimi kuachana na dhambi, kuachana na ulimwengu,
kuachana na mambo ya dunia, nikakukubali wewe kuanzia leo.
kuachana na mambo ya dunia. Nitakukubali wewe kuanzia leo.
E Bwana Yesu, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike e Bwana Yesu kwenye kitabu cha uzima.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, niandike, e Bwana Yesu, kitabu cha uzima.
Utakaporudi kulichukua kanisa lako, mateso yote ambalo kanisa litapitia, ninaomba usimame na mimi na ukanithibitishe na ukanisimamishe.
Utakaporudi kuchukua kanisa lako, mateso haya yote ambayo kanisa litapitia, naomba usimame na mimi na ukanithibitishe, nisimamishe.
Uwepo wako usiniondoke.
Uwepo wako usiniondoke.
Ewe Yesu, pokea maisha yangu ninapokupokea.
Ewe Yesu, pokea maisha yangu ninapokupokea kwa jina lako.
Kwa jina lako naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Heavenly Father, I want to thank you. Ninakuinua kwa sababu ya na kutukuza kwa sababu ya nafsi hizi. Ninasema ni asante kwa watu hawa ambao wamefanya uamuzi ya kwamba Bwana umesikia neno, wakasema hawaondoki jinsi walivyoingia, wakasema ni heri maisha yao yabadilike. Kuna yule aliyekupokea kwa sababu ya mambo ya kawaida akateleza. Kuna yule ambaye amekusikia leo na amekuwa akikusikia akasema leo haipiti, wote na wakabidhi mikononi mwako, kama vile nilivyosikia maandiko kwenye mtumishi wako akinena kwenye kiredio miaka mingi iliyopita, mke wangu akasikiliza nami na kisha tukakata kauli. Leo hii tumesimama tunaongoza wengi, tumeona faida iliyo katika kumkubali Kristo. Ninawaombea hawa nao ya kwamba Bwana uwepo wako kama vile umeimbwa usiondoke katikati yao, usitoke juu yao. Naomba ukasimame na wao katika dhoruba zote, simama na wao katika mateso yote, simama na wao katika vita vyote, simama na wao katika kukataliwa, simama na wao katika kushushika, simama na wao. Bwana, watetee imani iliyo ndani mwao, ithibitishe, isimamishe hiyo imani ya kwamba siku moja wakawe na jambo la kusema mbele zako. Ninaomba malaika aliyeteuliwa wakati walipozaliwa, ninamweka kwenye kazi. Kwa muda mwingi amekaa kando, naomba huyo malaika akarudi karibu na wao, akaanze kutembea na wao na akaanze kuwasaidia katika maisha ya imani na katika safari hii. Ninapowasalimu na kuwakaribisha kwa ufalme, ninaomba Bwana Yesu usiwapungukie. Naomba Bwana Yesu usiwaache. Naomba Bwana Yesu usiende mbali nao. Yeyote aliyekuwa amezungukwa na giza, yeyote aliyekuwa amezungukwa na wazo la kuzimu, yeyote aliyekuwa amezungukwa na kamba za mauti, zikatike na waachiliwe. Asante Mwokozi kwa sababu umetenda. Sifa na heshima ni zako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Asante sana kwa uamuzi wako. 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 Bwana akutende mema. Bwana akutende mema.
Unaponya, unaponya Baba, unaponya, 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 unaponya Baba, unaponya. Asante kwa uponyaji wako Baba, unaponya milele, unaponya, wafungua minyororo yote Baba, wewe unaponya, unaponya. Tunainama tukiinuka mbele zako Baba, mbele za maserafi na makerubi Baba, tunakiri Baba, unaponya, wewe unaponya, wewe unaponya Baba. Asante Yesu. Father, I thank you, Lord. I thank you for healing, my God. I thank you for healing in the name of Jesus. I thank you for healing in the name of Jesus, Lord. I thank you for healing in the name of Jesus. Thank you, Spirit of Healing. I thank you for healing in the name of Jesus. Let her be loose. I thank you for healing, Father. Let her be free from every ailment in the name of Jesus. Be free. Be free. In the name of Jesus. I loose. Oh, Baba. Spirit of the living God, let him be set free in the name of Jesus. From every ailment and afflictions in the name of Jesus. From every affliction in the name of Jesus. Oh, my God. From today I release the Lord from the altars of sickness. I release health upon her bones. Father, from the crown of her head to the sole of her feet, divine health is us. I release your peace upon her. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 I want to pray for the next group of people.
Anataka kuombea watu wengine,
People who are going through suffering that they don't understand.
watu ambao wanapitia mateso wasiyoyaelewa.
I'm praying for grace.
Nataka kuombea neema.
I just want to pray for grace.
Nataka kuomba tu neema,
The persevering grace.
neema ya kuvumilia,
The long-suffering grace.
neema ya kuvumilia, neema ya kuendelea
The persistent grace to birth the glory of God upon your life.
kukaa katika uwepo wa Mungu katika maisha yako.
People who have travailed in the places of suffering, they have been crushed.
Watu ambao wamesonga katika mambo ya kuteseka,
They have been crushed.
wamefinywa,
They have been crushed. They have been crushed.
wamefinywa, watu ambao wamepigwa,
People who have been crushed are waiting for the manifestation of the glory of God.
wanangoja matokeo ya Roho Mtakatifu wa Mungu.
People who have gone through terrible, terrible rejection, terrible pain, long suffering
Watu ambao wanapitia mambo magumu, wamepitia magumu ya kuteseka ambao huwezi kupitia.
that they cannot explain. You are here, Lord. Riba Santa Liba Baradiabos. Oh, oh, oh. Hivi leo. Just lift up your hands and surrender to the Lord. I am praying for a special grace upon your life.
Anaombea neema isiyo kawaida maisha, neema isiyo kawaida juu ya maisha yako,
A special grace upon your experiences. A A special grace for what you carry, so that you may walk into a full cycle
Neema isiyo ya kawaida kwa kile ambacho unabeba, ili utembee katika hiyo mambo yote ambacho Mungu anataka utembee ndani, ili ukapate neema ya kumaliza mbio inavyopaswa, unavyomtumikia Mungu bila kukata tamaa, kwa sababu nguvu ya kushinda, nguvu ya Roho Mtakatifu inakaa juu ya maisha yako sasa.
of what God wants to do in your life, that you may find grace to complete the race faithfully as you serve the Lord without giving up, because the power of victory, the power of the Holy Ghost rests upon you now. Lord, I release your power, your power, your power upon her.
Achilia juu yako sasa nguvu, nguvu juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu, Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu
Power of the Holy Ghost, power, power upon her now. Power, Lord, in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Be free, be free from the grace that is not of yours.
Kuwa huru, kuwa huru kwa ajili ya neema ambayo inakuja juu yako.
Receive power, receive power, receive power, power, power now, power, power, power in the name of Jesus.
Pokea sasa, pokea nguvu, pokea nguvu sasa, nguvu, nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya kusimama,
Power to stand, to stand, to walk the race.
kutembea vita.
I release the fire of God, the fire, the fire to complete the race, the fire to complete the race.
Achilia moto wa Mungu, moto wa kumaliza mbio, moto wa kumaliza mbio sasa, kwa jina la Yesu,
Now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, power, Spirit of the living God, move in her now, move in her, move in her, in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, nguvu, tembea kwa jina la Yesu.
Oh, lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands.
Inua mikono yenu, inua mikono yenu.
Can we continue to worship the Lord and give him thanks? Father, I thank you for you bestowed great grace upon him. I pray for the finisher's power, the finisher's power, the finishing grace to birth your purposes upon his life and upon his household. Father, in the name of Jesus, be free. Carry the grace with honor. Carry the grace with honor. Carry the grace with honor in the name of Jesus. Carry the grace to birth the purposes of God with honor in the name of Jesus. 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 In the name of receive. Receive the fire. Receive the fire. Receive the fire to carry, to birth forth the purposes of God in your ministry. In the name of Jesus. Father, you release your power upon her. The power of God, the finishing grace upon her. In the name of Jesus. The finishing grace. I release your power upon her. Let fear come out of her now. I rebuke you, spirit of fear. Leave her now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The grace to complete the race. The grace to carry the glory of God. The grace to carry. The grace to carry a higher glory. Father, in the name of Jesus. Power of the Holy Ghost upon her. In the name of Jesus. Fire. The fire of God upon her now. In the name of Jesus. Be free. Be free, be free, be free. Be free. Be free. Be free. Be free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire of God upon her, Lord. To walk in ordination. The grace to complete the race. Oh! Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Be free, be free, be free. In the name of Jesus. Be free. In the name of Jesus. Fire upon you. Receive. Receive, receive, receive. Receive, receive, receive. I destroy the yoke of the enemy. Come out of her now. Come out, come out, come out, come out. Come out.
Release your power. I release your power. I release your power. I release your peace upon her. Your power, Lord. Your power, Lord. Be free, be free, be free. Be free, be free, be free. Be free, be free. In the name of Jesus. The grace to carry on. The grace to carry on. The grace to complete your race. The grace. The grace to complete. The grace to stand and fulfill the purpose of God. The grace, Father, destroy every rebellious spirit. Be free now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Set her free. Be free.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
I set you free from the altars of witchcraft. From the altars of witchcraft. I set you free now. I set you free now. I set you free now. Father, may your peace rest upon her. The peace of the Holy Ghost rest upon her. Rest upon her. Rest upon her. In the name of Jesus. I want to pray for those people with business ideas.
Nataka kuombea watu
People who have been praying for clarity.
ambao wanataka mwelekeo katika mambo ya biashara.
Clarity.
Mwelekeo kwa biashara.
Clarity
Mwelekeo kwa maisha yao.
for their life. Clarity.
Kuona kwa wazi.
I want to pray for people who want clarity.
Nataka kuombea watu ambao wanataka mwelekeo.
They need direction.
Mbele kabisa, songea mbele kabisa. Move close, move close.
Thank you, Father.
Asante Baba.
There's a song that goes, Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. The Spirit is telling me to pray for you, to lay my hands on your heads for clarity.
Bwana anamwamrisha juu ya maisha yenu kwa sababu ya kuona vyema.
For clarity of business idea and for clarity of where to invest in.
Kuona vyema mahali pa kuwekeza pesa.
Clarity of purpose for the next steps of God.
Kuona vyema mahali pa kuwekeza pesa.
Can we proceed with the worship? Anaweza. Father, clarity upon her. In the name of Jesus, clarity. Father, I release the spirit of clarity upon you. The spirit of clarity. Let the eyes be opened. Let the eyes of the Spirit be opened. Let the eyes of the Spirit be opened for the business ideas. The eyes of the Spirit to be opened. The eyes of the Spirit to be opened. In the name of Jesus. The eyes of the Spirit. Let the eyes be opened. I speak light upon her. Let the eyes be opened. Let the eyes of the Spirit, the spirit of innovation, the spirit of innovation, the spirit of innovation, let the eyes be opened. In the name of Jesus. Let the eyes be opened. In the name of Jesus. Let the eyes be opened, my Father. Let the eyes be opened. Clarity, clarity of vision. Clarity of vision in the name of Jesus. Oh, I release clarity of vision, my God. Father, in the name of Jesus, let the eyes be opened. Let the eyes be opened. They shall not invest in businesses that do not prosper. I release about the grace, my Father, of clarity, of vision, Let there be clarity in our vision. Lord of business, my Father, in the name of Jesus, I speak, oh God, let the eyes of the Spirit be open in the name of Jesus. Let the eyes of the Spirit be open. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, let his eyes be open. Be opened in the name of Jesus. Oh, Father, thank you. I release the grace and the Spirit, Lord, of innovation upon him. My Father, clarity of business idea in the name of Jesus. Grace to operate in business, my Father. Lord, in the name of Jesus. Clarity, my Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free. Be free. Be free. You are set free from every blockage of darkness in the name of Jesus. From every blockage, I set her free. Let the eyes of business be opened in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, let her be set free. Be free. Let your eyes, the eyes of the Spirit, be activated in your life. In the name of Jesus, the eyes of the Spirit, Lord, I release, God, restore. Be restored. Be restored. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ni mwalimu, ni mwalimu Bwana, ni mwalimu, ni mwalimu Bwana.
Father, I set him free from the altars of alcohol and substance abuse. In the name of Jesus, be free. Be free now. Be free, be free. Be free now. Be free, be free. Be free, be free. Be loose. I loose every spirit of misalignment in the name of Jesus. In the name of Jesus. Clarity, my God. Father, clarity. Clarity of vision. Clarity of vision. In the name of Jesus. Clarity of vision in the name of Jesus. Lord, I restore Oscar. Clarity of vision. Lord, wisdom on business. Father, in the name of Jesus, the spirit of innovation, the spirit of innovation, the spirit of innovation. Go and prosper. Go and prosper. Go and prosper in business. Go and prosper. Go and prosper. Go and prosper. Go and prosper in business. In business. Go and prosper. Go and prosper in the name of Jesus. Go and prosper. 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 Spirit of business ideas. Spirit of innovation. Spirit of business. Let your eyes be open. Let your eyes be open. Let your eyes be open. Let the eyes of the Spirit be open. Let the eyes be opened. The inner eye of business. Can we lift up our hand?
Tuinue mikono yetu juu.
Just tell the Lord thank you
Naambia tu Bwana asante kwa kile ambacho umefanya.
for what you've received. Lord, we bless your name.
Tunabariki jina lako.
We give you thanks and praise.
Tunakupa shukrani na sifa.
Thank you for what you have done.
Asante kwa kile umefanya.
Thank you for the strength to proceed.
Asante kwa nguvu za kuendelea.
I release your spirit, O God,
Na achilia roho wako e Bwana
upon the house, my Father, to prosper, to prevail, to expound, to stand, to succeed, to overtake everyone.
juu ya mikono hii e Bwana, kuendelea, kufanikiwa, kupanuka, kusimama, kuchukua nafasi, kuchukua nafasi ya kwanza katika roho ya kuzani, roho ya wepesi, roho ya kwenda haraka, roho ya kwenda haraka haraka, nafasi ya kibali, kibali, kibali
Speed in the house. Speed. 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 Favor. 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 In the name of
Tunabariki jina lako, tunainua jina lako.
And it is in the mighty name of Jesus.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo kuu Bwana tunaomba na kuamini.
Lord, we pray and we Let everybody say, Amen.
Kila mmoja aseme amina. Mikono piga katika